ASLAY ametangaza vita kwa wanaume ambao watakuja kumpenda mtoto wake MOZAA huko baadaye kisha kuwa mkubwa. Unafahamu ana mtoto wa kike ambaye anaitwa MOZAA. Sasa aliweka picha hizi za mtoto wake kwenye peji yake ya Instagram na kaandika, mahari ya mwanangu ni roho yako, nitaua mtu nasema. MOZAA ASLAY akaitag peji ya mwanaye hapa. So anachokimaanisha ni kwamba kwa kidume yeyote ambaye atajichanganya huko mbeleni wakati MOZAA amekuwa mkubwa akitaka kumuoa, basi ajue kwamba mahari ni roho yake, ataua mtu. Yani kiufupi ni kwamba hataki vidume vicheze na mtoto wake. Anatoa warning, onyo mapema sana. Kuna misemo tumekuwa tunaongea mara nyingi sana. Tunataniana of course, ukiona mtu ama jamaa yako akapata mtoto wa kike wanamwambia bwana fuga mbwa wakali, au sio? Ili wanaume wasije kuwa wanakusumbua nyumbani kumtaka mtoto wako. Sasa hapa ASLAY yeye anasema kwamba kidume chochote kitakachojichanganya basi kijue kuwa mahari ni roho, sio tena masuala ya pesa ama chochote kile. Anyway, ni mikwara ambayo ASLAY anaifanya juu ya mtoto wake, au sio? BABU TALE alikuja hapa kwenye sehemu ya comments ameandika, sasa Tamir kucheka yupo pale, tuzungumze kama familia. ASLAY akamwambia ni ndugu mheshimiwa, usipindishe katiba. BABU TALE akamwambia kama Wasomali vile. So BABU TALE hapa anampigia pande mtoto wake nafikiri, kwamba muoe mtoto wa ASLAY. ASLAY anasema sisi ni ndugu, kwa hiyo haitowezekana. Tale anamwambia inabidi tufanye kama Wasomali. Huyu mwingine ameandika unataka ku, anyway ametusi hapa. Mwingine ameandika umekuwa mzee baba. Huyu mwingine ameandika wewe hujaoa ushawaza watoto wako kuolewa. Mwingine ameandika mbona mama yake Tesi na baba yake hawakukuua wewe? Unaona, so anampiga pale pale ambapo yeye amepiga, kwa maana kwamba kama ingekuwa ni hivyo yeye basi asinge pata huyu mtoto na Tesi, kwa sababu Tesi alikuwa na mahusiano naye na mwisho siku wa kumuoa. Tesi ana maisha mengine sasa hivi na hawako pamoja kama wapenzi, bali ni wazazi, au sio? So ndo hivyo, ASLAY ameamua kutia mkwara kuhusiana na mwanaye MOZAA. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.